Leo ni kumbukumbu ya siku ya kimataifa ambapo tamko la haki za binadamu lilitolewa na Umoja wa Mataifa mwaka 1948. Pia ni hitimisho la msaada wa kisheria duniani. Kwa hiyo tunahitaji kutumia siku hii kutafakari zaidi juu ya mifumo ya utoaji haki na vikwazo vilivyoko ili wanyonge walio wengi wapate haki zao na kurudisha imani yao kwa vyombo vya dola. Tunaomba serikali ichukue hatua madhubuti kurekebisha hali hii. Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi wanaharakati wa Dodoma tunaungana na wanaharakati wenzetu wa Tanzania kuiomba serikali yetu sikivu ili iweze kuanzisha mahakama inayoshughulikia masuala ya kifamilia, yani family court, na kuunda sheria mpya inayohusu ukatili wa majumbani ambao sasa umekithiri. Tunashukuru kwa serikali ya Tanzania imetengeneza mpango kazi wa kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake na watoto wa miaka 5 kuanzia mwaka 2017-18 hadi 2021 mpaka 22. Mpango ambao ulitengenezwa kwa njia shirikishi na sisi kama wadau tulishiriki kikamilifu. Mpango huu mzuri kama usipowekewa rasilimali za kutosha na serikali na kama hautaratibiwa vizuri, unaweza ukaishia kwenye maandishi na usilete matokeo yanayotarajiwa. Hivyo tunaiomba serikali ya mkoa wa Dodoma na wilaya ya Chamwino ambayo tupo leo iwe ni mfano wa kuigwa na mikoa mingine na wilaya zingine kwa kuweka mpango huu katika vitendo. Tuna imani kuwa mpango huu ambao tumeambiwa umeshatafsiriwa kwa lugha ya Kiswahili utasambazwa kwa wadau wote na maofisa maendeleo na maofisa ustawi wa jamii ili waongoze jahazi la utekelezaji wa mpango huu. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nimalize kwa kurudia kauli mbiu yetu ya mwaka huu inayosema funguka, ukatili dhidi ya wanawake na watoto haumwachi mtu salama. Chukua hatua.
Nina imani kupitia kampeni za mwaka huu wakazi wa wilaya yetu ya Chamwino wamejifunza kitu na wanaweza kujipatia mabadiliko chanya. Ninashukuru kwamba mmeiteua Chamwino kwamba maadhimisho haya yafanyike katika wilaya yetu, na hili litatoa fursa kubwa sana kwa wananchi. Laiti wananchi wangejua umuhimu wa kujua sheria kuhusiana na masuala ya kijinsia, nadhani hii nafasi wangeitumia vizuri. Lakini niwaombe kwamba hamjachelewa, bado watu wa dawati wanaendelea kutoa ushauri wa kisheria. Ninaomba wananchi wa Chamwino hususan Buigiri tushirikiane, tuambizane na tuhamasishane kuja kupata ushauri wa jinsi ya kushughulikia masuala ya kisheria yanayohusu jinsia. Nadhani hata mambo mengine pia yatatolewa ushauri wa kisheria. Ndugu washiriki, leo ni kilele cha kampeni ya siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia ambao hufanyika kila mwaka duniani kote kwa lengo la kuamsha ari ya wadau mbalimbali katika kuchukua hatua stahiki zinazolenga kupunguza vitendo vya ukatili wa kijinsia, hususan ukatili dhidi ya wanawake na watoto. Hivi vitendo vimekuwa vikijitokeza katika maeneo mengi, na sasa dunia kwa ujumla imeona ni vyema itenge hizi siku 16 kwa ajili ya kampeni hii ya kupinga ukatili wa kijinsia kwa wanawake na watoto. Ndugu washiriki, hitimisho la leo la kampeni ya siku 16 limefanyika wilayani Chamwino, ambapo ni wilaya mojawapo yenye viwango vikubwa vya matukio ya ukatili wa kijinsia, ukiwemo ukatili wa majumbani, ukatili baina ya wanandoa vikiwemo vipigo, shambulio la mwili, ukatili wa kingono na adhabu zilizokithiri kwa watoto. Aidha, wilaya hii na mkoa wa Dodoma kwa ujumla una viwango vikubwa sana sana vya ndoa za utotoni na mimba za utotoni. Pia bado mila ya ukeketaji wa wanawake na watoto wa kike unaendelezwa kwa siri. Hili ni jambo limefahamika kwamba bado watoto wetu, wazazi wanawakeketa watoto wetu wa kike kwa siri.
Mimi ninachowaomba Wanachamwino na Wanadodoma kwa ujumla, tuache ukatili.
Katika maadhimisho haya ya siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia tumefanikiwa yafuatayo. Kwanza, tumeweza kutekeleza majukumu ya wizara ya kuamsha ari kwa jamii kwa ajili ya kutoa taarifa ya vitendo vya ukatili vinavyofanyika ndani ya familia. Pili, tumeweza kutangaza mpango wa taifa wa kutokomeza ukatili wa kijinsia kama ambavyo wizara inaratibu mpango huo kwa mujibu wa kisera. Vile vile tumefanikiwa kupata ushirikiano wa asasi za kiraia zipatazo 10 zinazofanya kazi katika mkoa wa Dodoma zinazojihusisha na masuala ya ukatili wa kijinsia, na ushirikiano huu tumeujenga wa kudumu kwa kuwa tutakuwa tunaendelea kukutana kila robo mwaka na asasi hizo kutoa taarifa ya utekelezaji wa masuala ya ukatili wa kijinsia. Vile vile wilaya ya Chamwino kupitia mgeni rasmi katika kilele cha maadhimisho haya yaliyofanyika leo hapa katika kata ya Buigiri, amesema wamekubaliana na viongozi wenzake kwamba sasa Chamwino itakuwa ni mfano katika utekelezaji wa mpango wa kitaifa kutokomeza ukatili wa kijinsia na wilaya zingine za mkoa wa Dodoma zitafuata. Na fanikio la tano, mwamko mkubwa wa wananchi na ari ambayo imeinuka ya wananchi kuhusu uelewa wa masuala ya ukatili wa kijinsia na vile vile kukubali kushiriki kwa kutoa taarifa, kutokana na wao wenyewe walikuwa hawaelewi kwamba ukatili ni kitu gani. Baada ya kuelimishwa kufuatana na ziara zilizofanyika katika vijiji, sasa wananchi wameelewa. Na vile vile tumeelewa kwamba sasa mwaka kesho tunaelekeza nguvu katika wilaya ya Kongwa kufuatana na mpango uliopo wa mkoa wa Dodoma. Changamoto ambazo tumekutana nazo katika kampeni ya siku 16 za ukatili wa kijinsia, kwanza ni uelewa mdogo wa wananchi kuhusu sheria na kuhusu matukio ya ukatili wa kijinsia. Pili, mila na desturi za jamii ya mkoa wa Dodoma bado zina nguvu, kwa hiyo bado zinalindwa na zinatetewa kwa kiasi kikubwa. Na tatu, hali ya umaskini katika kaya inachangia kuwepo kwa matukio ya ukatili wa kijinsia. Na mwisho, kiwango kidogo cha elimu cha wananchi wa mkoa wa Dodoma, na wengi wao wametoa ushuhuda kwamba wazazi wanawashawishi watoto wafanye vibaya kwenye mitihani yao ya kumaliza shule ili wasiendelee na elimu ya sekondari.
Sisi dawati la jinsia, dawati la polisi wilaya Chamwino tumejipanga kupokea wahanga wa makosa ya ukatili na kuwahudumia kwa uharaka sana na kwa huduma bora kwa mteja. Pia tunawaasa wale wanaofanyiwa ukatili wasiogope kutoa taarifa kituo cha polisi. Hakuna rushwa, hakuna mtu ambaye ataonewa, haki itatendeka na sheria zitafuatwa. Ule uwasiwasi wa kuogopa kufungua makosa kwa sababu ya kuogopa gharama wasiwe nao. Hauruhusiwi kutoa hela kituo cha polisi, hauruhusiwi kutoa rushwa. Huduma zote zinazotolewa na jeshi la polisi ni za bure. Kama utatoa rushwa utashawishiwa, ambacho hichi ni kikwazo kikubwa katika kutoa taarifa za makosa ya ukatili, basi utoe taarifa kwa viongozi. Ukifika kituo cha polisi kuna bango pembeni lina namba za viongozi kuanzia mkuu wa jeshi la polisi Tanzania na viongozi wa chini mpaka ngazi ya kituo, kuna namba pale, utoe taarifa. Sisi jeshi la polisi tunawaasa watu wote waje kutoa taarifa katika dawati la jinsia na watoto. Tunawahudumia kwa haraka na kwa wepesi sana, na pia tutawatunzia siri zao na kuwapa msaada wa kisheria, kuwashauri waende wapi ili waweze kuhudumiwa. Na pia sisi tunashirikiana na vyombo vyote vinavyohusika na kushughulikia makosa hayo. Hivyo wasiwe na wasiwasi, waje waseme kama kauli mbiu inavyosema, funguka. Wasikae kimya, waseme, wazungumze bila uoga, bila wasiwasi. Hakuna mtu ambaye yuko juu ya sheria, watasikilizwa. Na kama hatatendewa haki, hata kama ni polisi, basi aende vyombo vingine vinavyohusika vipo, atasaidiwa ili haki yake itendeke.
Sasa kimila cha zamani nilivyoomba tuiache, tufate ya sasa hivi. Mtoto ya kumpeleka akikeketwa, yani kujifungua ni shida sana, basi damu zinatoka nyingi sana. Huo ukeketaji unasababisha na vifo. Shauri wangu tusikekete watoto, tuwaache, tuwape mafundisho tu. Kwa maana tutaokoa ule uhai wa watoto. Wale waliooza watoto wadogo naomba waache. Kama wale watoto wadogo unamwoza kama mtu mkubwa ana virusi vya ukimwi, wakwako bado mdogo, basi utamwambukiza na yule yafe haraka.
Maadhimisho ya kupinga utetezi wa mama, wanawake na watoto limesaidia kwa kiasi kikubwa, hasa kupitia kwenye vikundi vya ngoma, hususani kikundi hiki ambacho wameonyesha hata namna jinsi gani wazazi wengine wanavyokiuka taratibu za haki za watoto. Kwa ujumla wake wananchi wamelipokea na wamefikia mahali pa kulielewa, maana wameonyesha kwa vitendo. Na kwa asilimia kubwa kwa kweli kijiji cha Buigiri walio wengi wana weledi wa kuelekezwa wakafahamu jambo bila matatizo yoyote. Nina imani wamelichukua vizuri kutokana na maelezo na matangazo ya wawezeshaji waliokuwa wanatoa maelekezo jukwani, lakini la pili kupitia vikundi vya ngoma ambavyo nao wameonyesha kwa vitendo. Nina imani kwa kiasi kikubwa wamezingatia hilo bila mashaka yoyote.